Leo hii tulikuwa hapa kujadili kitaifa miongozo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya vibandiko katika viuatilifu vya mimea. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu itarahisisha kwamba kiuatilifu ambacho kimetengenezwa Tanzania kinaweza kikatumika Kenya, kinaweza kikatumika Uganda kwa vibandiko vile ambavyo vimepitishwa katika ngazi ya jumuiya. Hii itarahisisha pia biashara za viuatilifu baina ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vile vile itarahisisha ubora wa mimea na afya ya wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama taifa, wazalishaji wa viuatilifu walioko Tanzania wataweza kusajili viuatilifu vyao katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki na wataweza kuuza viuatilifu hivyo kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambavyo vitakuwa na viwango na ubora ambao umeafikiana katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ushirikishwaji wetu katika warsha hii na mamlaka ya mimea ni jambo kubwa sana kwa upande wetu na litaleta msukumo mkubwa sana katika kazi hii na katika uendelezaji wa kilimo katika nchi yetu. Mimi binafsi kwa niaba ya wenzangu tunatoa shukrani kubwa kwa mamlaka kutushirikisha, na tutaendelea kushirikiana na mamlaka kadri itakavyowezekana, tuendelee kupata mafunzo kama haya ya kila wakati. Muunganiko wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu vibandiko kwenye hizi viuatilifu ni jambo zuri sana, kwa sababu viuatilifu ni vile vile, na Jumuiya ya Afrika Mashariki tumesema tuko pamoja na tuwe pamoja katika kila kitu. Kwa hiyo hivi vibandiko vikiwa vimo katika hali ile ya ushirikishwaji litakuwa ni jambo la kimaendeleo zaidi, na Afrika Mashariki itakuwa ina nguvu katika maamuzi ya kila jambo lake. Jambo naweza kusema ni kwamba Rais alisema kazi iendelee, lakini na sisi tunasema kazi inaendelea.
Hii ni fursa kwetu sasa kuhakikisha kwamba chochote ambacho tunaona kinaweza kikafaa katika kuhakikisha mwongozo huu unakuwa ni wa manufaa kwa ajili ya nchi yetu. Nadhani huu ndio wakati wenyewe. Kwa hiyo kwa weledi tulionao, kwa ufahamu tulionao na kwa uzoefu tulionao, nadhani ni fursa sasa nzuri kwa ajili ya kuweka maoni yetu na michango yetu ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunapata mwongozo ambao utatuletea manufaa na tija kwenye kilimo chetu cha Tanzania. Nadhani wote tunatambua kwamba masuala ya viuatilifu yamekuwa na changamoto nyingi katika utumiaji, lakini na uelewa, na changamoto hiyo pamoja na vibandiko ambayo naona wataalamu wetu kila wanakopita wakitoa elimu wanasisitiza, na hata kwenye kaguzi wanazozifanya kwa habari ya hivi vibandiko ambavyo ndio information inayoweza kumfikia mtu moja kwa moja anayekwenda kutumia hivi viuatilifu. Kwa hiyo ni jambo muhimu, na mimi nipongeze juhudi zilizofanywa mpaka kufika hatua hii, nchi zetu, viongozi wetu kwa kuridhia na mpaka kufikia hatua hii. Kutengeneza utaratibu huu wa pamoja hivi ni muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine kuna wajanja wajanja kwenye shughuli na biashara kama hizi, ambapo wanaingiza pia na interest zao na kuweza kuharibu tasnia hii. Na kama tutadhibiti kwenye nchi moja alafu nchi nyingine isidhibitiwe, maanake ni rahisi sana kwamba wakidhibitiwa huku wataenda huku, lakini wakidhibitiwa kwenye jumuiya, ina maana jumuiya yetu itakuwa salama.